Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa ne
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
ne 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
ki ga ka ta
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
du.
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Tunashukuru Mungu, mazoezi yamekuwa vizuri tangu mwanzo. Tatizo kidogo ilitokea kwa John BOCCO ambayo hakuwa vizuri. Leo tumeona aendelee na matibabu huko, tunaona kama hawezi kuendelea, lakini wengine wote wamefika na hadi sasa tunasubiri HIMID Mao ndio anaweza kuwa akaingia baadaye, lakini wote wapo na wana hali nzuri, na kile ambao tulihitaji kuona kwa vijana nimeona kweli wanatoa picha nzuri. Kwa hiyo tunaendelea tu hadi kwa mechi yetu tuangalie kama kweli kile ambacho tumeona watatupatia kile ambacho tunahitaji kama match test yetu kwa Jumapili.
Swali kuhusiana na maandalizi ambayo yanaendelea.
Labda kwa namna ambavyo umeona kikosi kilivyo kwa siku hizi ambazo umesimamia mazoezi, labda kuelekea katika mchezo huo, na labda una kipi cha kuwaambia?
Kama sisi nimesema, nimeona picha nzuri ya kile ambacho nilitarajia kuona kwao katika yale muunganiko, kuona hii timu yetu inaweza kuwa inacheza vizuri ili tupate matokeo mazuri au mafanikio. Naona kwa kweli anaenda vizuri, ile nilikuwa nahitaji na kiona. Kama sisi nimesema, tuombe Mungu ili kama test au kama mtihani kwao, tuone mechi ya Jumapili kama kweli kile ambacho tumeona kipo, ili tuendelee kulifanyia kazi au tutarekebisha wapi.
Wapinzani Burundi tayari wamekwisha fika, na jana wakati wanafika mwalimu wa kikosi chao alizungumza kwamba anakufahamu wewe ni raia wa Burundi pia. Alisema amesoma pamoja kozi za coaching na amecheza mkiwa pamoja. Ameweza kukufahamu vizuri na baadhi ya wachezaji kutoka hapa pia anawafahamu. Pengine wewe kutoka kwako kwenda kwake, nini ambacho unaweza ukazungumza kwenye hili?
Mimi kwanza niko mwajiriwa wa timu ya Tanzania, kwa hiyo ndio ambao nina na kikosi na natumikia. Fahamu wala kutofahamiana hilo ni nje ya kazi, kwa hiyo tuko kwenye kazi ni sawa, na mimi namfahamu na wafahamu, ni yote ni kawaida, tuko ulimwengu mmoja wa soka. Kwa hiyo mimi nazungumzia sana kile ambacho na uhakika nacho ni kazi nafanya, kwa hiyo niko upande wa timu yangu ya Tanzania.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini Watanzania kuelekea katika mchezo huu ambao macho na masikio yako uwanja wa Taifa?
Kila siku na napenda kusema shukrani kwa support yao, wamejitokeza sana na wametusapoti na wametuamini. Kwa hiyo tunawasihi tena watuamini zaidi na wajitokeze waone vijana wako wapi, hamasa ambayo walitoa, naweza kusema tangu mwanzo tunahitaji tena kuiona, na tunaamini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutafurahi pamoja.
Kocha, kukosekana kwa John BOCCO unadhani kutaathiri kikosi chako, lakini pia unadhani Burundi ni kipimo sahihi kujiandaa na mechi?
Swali moja la mwisho.
Kukosekana kwa John BOCCO kweli kuna pengo, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao tulikuwa tuliamini kama tunahitaji service yake, na yeye ni kama Mtanzania na afu pia ni captain wa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo hayupo, sio shida sana, lakini tulikuwa tulimhitaji. Kuna wengine wao wanapata nafasi kuprove, kwa sababu hakuna mchezaji yuko bora zaidi kuliko timu. Kwanza timu mbele, afu mengine atafuata baadaye. Tunamuombea apone haraka kwa sababu tunamhitaji huko mbele. Yeah.
Ameuliza kwamba ni kipimo sahihi.
Kuhusu kusema Burundi ni kipimo sahihi, ndio, haingekuwa sahihi hatungekiomba. Kwa sababu kama tukubali tucheze ni kwa sababu tunaamini kama ni kipimo sahihi kwetu, kwa sababu kwanza ndio tumeona hata last time katika mechi ya World Cup ndani mmeshuhudia, ilikuwa mechi iko tight, ilikuwa ni mechi nzuri. Aina ya uchezaji wanacheza haitofautiani sana na Tunisia. Kwa hiyo tunaamini kama tutapata test nzuri kwetu.
Shukrani coach.
Coach.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 1 4
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,100,000 tu.
8 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Kindu
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
Na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Vile
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili.
B
Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana.
B
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090.
Kwa
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.